Na mtazamaji, wanyamapori ni kivutio kikubwa cha watalii wanaozuru taifa hili. Sekta hii inatoa fursa maridhawa kwa vijana wengi ya kujitafutia riziki. Katika makala yetu ya Kazi ni Kazi, Fredrick Muoki anamwangazia Naomi Lechongoro ambaye ni mlezi wa tembo katika hifadhi ya wanyamapori ya Reteti. Tazama.
Shukran za dhati. Hujambo, natumai buheri wa afya na karibu katika makala ya juma hili. Kumbuka kwamba serikali ama Kenya imepiga hatua kubwa sana kuimarisha utalii humu nchini, na kwenye makala ya juma hili nitakuwa nasemezana na mama ambaye amebobea sana katika malezi ya tembo ama wanyamapori katika eneo la Reteti, kaunti ya Samburu. Tutakuwa naungana naye atueleze safari yake imekuwa vipi, changamoto ambazo amekumbana nazo. Karibu.
Kwa majina naitwa Naomi Lechongoro. Mimi ni kutoka jamii ya Wasamburu, mimi ni Msamburu. Nimelelewa makao hii. Nilianza kazi mwaka wa 2016. 2016 nilianza tu kazi, sijaenda training yoyote ama mambo ya kusema shule. Nimejifunza tu kwa kuangalia wanyama na pia kuwachunga wanyama kama ndovu na wanyama wengine kutoka community ndio watu walituchagua sisi. Kama kila boma ama kila kijiji iko na trustee ambaye inawasimamia. So ni trustee ndio anasema huyu ndio ataenda kufanya kazi. So mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuajiriwa katika kijiji chetu. Nimeajiriwa kwenda kufanya kazi na kumlea ndovu. Mimi nilisikia sana, nilikuwa naogopa, yani mnyama wa msituni nawezaje kwenda kumlisha na kumlisha na kumkaribia na vile wako wakali. So mimi nilifikiria hivyo. Alafu pia kwa community, sisi wakina mama ama wanawake kuajiriwa hapa ilikuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu walikuwa na debate, wanasema sasa kama mwanamke anawezaje kwenda kulisha ndovu? Watakuwa tu na hiyo uoga. Na pia sisi kama Wasamburu, unajua mama ama mwanamke anaonekana kama yeye ni kiumbe ambaye anaweza ogopa kila kitu. Tunasema mwanaume hakuna kitu anaogopa, anaweza face anything. But walikuwa wameweka kama mwanamke hawezi fanya hii kazi ya kulisha yani mnyama wa msituni na kumbadilisha akuwe kama mnyama tu ule wa nyumbani. So ilikuwa na competition zaidi. Kimkaribisha mtoto na kumpea hiyo urafiki na hiyo upendo, pia anakupea hiyo upendo, unakuwa attached na mtoto. Alafu unakuwa na hiyo urafiki, alafu hiyo sasa urafiki mnakuwa bonded kama tu mama na mtoto. Kama mwanamke kwa hii kazi, saa zingine hata sitakuwa na ile nguvu ya kumzuia huyu ndovu asiniangushe, ama saa zingine ananisukuma. Mimi mahali nimefika, mimi naona kama ndovu, kulea mtoto ya ndovu imebadilisha sana maisha yangu, vile mimi naishi, pia maisha yangu, vile mimi naonekana kwa kazi yangu, yani imenipeleka mbele. Yeah, it's very emotional. It's very emotional to say that they change my life. Vile mimi nakuwa, vile nimeajiriwa. So mimi naona kama ni mtu tu ya kupenda, kwa sababu ni kitu ambaye hata sisi tunaamini kuwa wanyama wa misituni ni kina mama ndio walikuwa wanawachunga wanyama wa misituni. Ikafika wakati they lose the responsibility of caring these wild animals.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Na kauli ambayo nitakuacha nao katika makala ya juma hili ni kwamba usichague kazi, manake ni kwenye harakati tu za kujitafutia riziki. Ni hayo tu kwa sasa, hadi makala yajayo.